Wa sukari hapa wilaya ya Morogoro imekuwa changamoto kidogo, na nafikiri sio wilaya ya Morogoro tu, pamoja na wilaya nyingine hapa mkoani. Lakini kwa kuwa serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni serikali sikivu, tumeendelea kufuatilia kwa waliopewa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ili tuweze kuondokana na hili tatizo. Na leo tumepokea sukari tani 90. Tani 90 hii mgao wake unatolewa kwa wale wafanyabiashara wa jumla, na imetolewa kwa wafanyabiashara wa jumla watatu, ambapo yuko mfanyabiashara anayeitwa Sadiki amepata tani 30, yuko anayeitwa kwa jina, anafahamika kwa jina la Binzo amepata tani 30, na pia Ligamba tani 30. Hii sukari ni kwa mgao wa mkoa mzima, sio kwa hapa mjini peke yake. Lakini kwa utaratibu tulioweka hapa mjini ni kwamba sukari ile, kwa kuwa magari makubwa hayaruhusiwi kuingia mjini, sukari ile wanakuwa wanafaulisha pale Nane Nane. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wakubwa watatu wote wanawafahamu wafanyabiashara wao wa jumla. Tunao wafanyabiashara wa jumla ni hao watatu tuliowataja, lakini kuna nusu jumla wao wanafahamu pamoja mpaka kwenye maduka yao. Tumewaomba ili kuondoa msongamano na ile kupigania sukari, wanapochukua ile sukari washushe kwenye yale maduka kwa kiasi cha wale, kama mmoja anataka mifuko minne, miwili, mitatu, wawashushie, waandike na risiti na idadi ya mifuko waliowaachia. Lakini tumezungumzia bei. Kwa bei elekezi hapa Morogoro mfuko usizidi 130,000. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kwamba kwa hii sukari iliyopatikana wauze kwa bei ya jumla kwa 127,000. Hii ni ya jumla. Lakini wale wa nusu jumla wauze kwa 128,000, na wachuuzi wa rejareja wauze kwa 2,700, wasizidi 2,700. Tunajua pia kwamba hata hiki kiasi ambacho tumepata cha tani 90 hakitoweza kutosheleza mahitaji ya wananchi wote, kwa sababu hii si ya mjini peke yake. Hii ni lazima igawiwe na kwenye wilaya nyingine kama Gairo, Mvomero, Kilosa, Malinyi, Kilombero. Kwa hiyo hii kidogo iliyopatikana itagawiwa kwa mfumo huo. Lakini pia serikali tunaendelea kufuatilia. Tunazo ahadi kwamba kesho au kesho kutwa tutapokea sukari nyingine ambayo pia tutaisimamia katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anapata, lakini mfanyabiashara yule anaiuza kwa bei ambayo haitazidi bei elekezi ya kuuzia sukari. Lakini niwaombe pia wafanyabiashara, na kwa msisitizo mkubwa sana, bei ya jumla ni 127,000 kama tulivyokubaliana. Nusu jumla bei ni 128,000 bila kuzidi, na wale wa rejareja ni 2,700, isizidi hapo. Niwatahadharishe kwamba sisi tunafuatilia, na tutakapomkuta mfanyabiashara anauza kwa bei ambayo imezidi ile ambayo tumekubaliana, tunaweza hata kumshtaki kwa uhujumu uchumi.